Yanga, Azam na Simba. Nyinyi mlichagua mchezo wenu dhidi ya Azam FC wa nyumbani kucheza katika uwanja wa nyumbani wa Azam FC.
Yeah.
Pengine ilikuwa ni matarajio na baadhi ya watu wangesema labda pengine Yanga angeupeleka Zanzibar au angeupeleka mahali pengine ili kuondoa advantage ya Azam FC kutumia uwanja wa nyumbani.
Yeah. No. Hayo ni maoni yanayokuja baada ya matokeo kwa mabaya. Kama tungeshinda leo hii pengine story ingekuwa tumewafunga hapa hapa kwenye uwanja wao. Kwa hiyo ni football. Na Yanga tumecheza michezo mingi hapa Azam Complex dhidi ya Azam. Nafikiri kwenye historia leo ndio kwanza wametufunga kwenye uwanja huu. Kwa hiyo maana yake ni football, wameshinda wao, tuwapongeze, tujipange na michezo inayofuatia. Basi.
Ally wanatamba sana, wameitoa ile ilikuwa ngumu kutoa Azam.
Nani sasa, Azam au nani?
Azam.
Wanastahili kutamba, ndio maana nimemuona pale wanakata viuno nini, nikawauliza vipi?
Hata Zaka umeona pale.
Kumbe Zaka mbona ameanguka huku na nini, nikauliza vipi?
Alifurahi kweli yani.
Kumbe ni kwao ilikuwa finali.
Furaha.
Ilikuwa ni zaidi ya mechi ya point 3. Kwa hiyo tunawapongeza, haki yao kufacha wafurahi, tutajipanga kwa mechi inayofuatia inshallah.
Sasa hivi ni gepu la alama 2 dhidi ya mtani wenu Simba Sports.
Na ndio faida ambayo tumeipata baada ya kukusanya pointi nyingi mwanzoni. Kwa sasa hivi tumedrop mchezo leo, lakini bado tuna advantage ya pointi 2 na wapinzani wetu. Kwa hiyo ni jambo zuri kama taasisi kuona kwamba tulikusanya pointi nyingi na ratiba ilivyokuwa inakwenda. Mimi nina kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wangu, wamefanya kazi nzuri na ninaamini tukibaki nyuma yao tukiwa support tutapata matokeo mazuri inshallah kwa mechi zinazofuatia.
ALLY, Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita,
Maswali hayajaisha bado?
Hajaisha bado.
ipi ni Yanga yako bora?
Yanga hii tutaipima msimu utakapomalizika. Ngoja msimu huu umalizike, tuangalie namba ambazo wamezipata, mafanikio ambayo tumeyafikia, alafu tutafanya comparison. Ni mapema sana kuichukua Yanga ya msimu uliopita kuileta na Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu huu nafikiri labda kilichoongezeka iliinyima furaha watu wengi kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo leo naamini patakuwa pana furaha kubwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo acha wafurahi leo, sisi tunakwenda kujipanga, tutarudi tena hapa inshallah.